Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kwa neema ya Mungu leo tena tunaendelea na kipindi chetu cha somo au mafundisho kwa habari ya namna ya kuhubiri, na leo kikiwa ni kipindi chetu cha pili, na kipindi chetu cha kwanza tulianza somo letu ambalo linaenda kwa jina la homiletics. Homiletics. Na tukaona kwa tafasiri yake ya ujumla, somo la homiletics ni somo ambalo linahusiana na elimu ya jinsi au namna ya kuhubiri. Ni somo au mafundisho au elimu ambayo inahusiana na masuala ya kuhubiri. Na tukaona katika maagizo makuu ambayo Kristo aliyoyaacha kwa kanisa kama ya kufanyia kazi mambo ambayo ni ya msingi ya kutenda kazi ni pamoja na swala la kufanya nini? Swala la kuhubiri. Sasa ili kusudi tuweze kuhubiri, tunahitaji kupata maarifa ya kutosha ili kusudi kuhubiri kwetu kuweze kuwa na ufanisi. Kama ambavyo tukatolea mfano kwa habari za kupika na nini, tukatolea mifano mingi kwa habari ya kupika pilau na vitu vingine kama hapo, lakini dhamira kuu ni katika kujifunza na kuelewa katika kuhubiri. Sio swala la kukurupuka, sio swala la kufanya kwa jinsi mtu anavyojisikia, sio swala la mtu tu kujifanyia fanyia kujienenda. Tunatakiwa kuwa na maarifa sahihi ili kusudi tunapoifanya kazi ya kuhubiri tuweze kupata matokeo yanayostahiki. Na kutokana na watu wengi kukosa elimu hii ya homiletics, ya jinsi ya kuhubiri au masuala ya kuhubiri, watu wamekuwa wakifanya makosa mbalimbali, na hii inatokana na kukosa elimu juu ya namna ya kuhubiri. Kuna misingi ya kuhubiri, kuna vitu vingi katika kuhubiri, masuala ya muonekano, masuala ya lugha na vitu vingine kama hivyo. Kuna masuala ya jamii unaenda kuihubiria na vitu kadha wa kadha ambavyo tutazidi kujifunza kadri tunavyozidi kusogea. Lakini pia tukaona kuna mtu anaitwa homilist. Homilist ni mtu ambaye ni mhubiri, ni mtu mwenye taaluma au elimu ya hii homiletics ambayo ni swala la kuhubiri. Sasa na tukaona hapo kwamba katika swala la kuhubiri kuna vitu vikuu vinne ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja. Kuna Mungu. Mungu ni kitu kikuu au chanzo cha habari ya Injili kwa namna ya kuhubiri, kwamba yeye ndio chanzo cha mtu kuhubiri. Lakini pia kuna mhubiri ambaye ndio huyu ni messenger anayetuma habari ya ujumbe wa Injili kuipeleka kwa wahusika. Lakini tukaona kitu cha tatu ni wale walengwa, wale wahubiriwa waliopelekewa ile habari ya Injili. Lakini tukaona kitu cha nne ni mahubiri, kwa maana ya ule ujumbe unaopelekwa kwa hao wahusika. Kwa hiyo tukajifunza kwamba lazima kuwe na uhusiano wa karibu kwa vitu vyote vinne kushirikiana pamoja ili kusudi ile dhamira ya kuhubiri iweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukatoa mifano kwa habari ya kupeleka taarifa pengine za msiba kwa kutumia baskeli na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mtu akijua nini maana ya kuhubiri na ina kusudi gani na ina lengo gani, ataifanya kwa kumaanisha kweli kweli, hatafanya kwa mkumbo, hatafanya kwa kutimiza wajibu. Lakini pia tukaona kwa habari ya kitu kinaitwa wito. Wito, wito, wito. Tukasema wito ni ule msukumo wa ndani ambao mtu anakuwa nao, unawekwa na Roho wa Mungu mwenyewe juu ya hilo jambo la kuhubiri. Na tukaona kuna wito wa aina ngapi? Aina ya kwanza
Wito wa ujumla
wito wa ujumla, si ndio?
katika wokovu.
Katika wokovu. Maana yake huu ni wito ambao ni kwa watu kuitwa kuja kuokoka, si ndio? Haya, na wito wa pili ni nini tukasema?
Wito wa ujumla kumtumikia Mungu.
Ehe. Wito wa ujumla kumtumikia Mungu, kwa maana kwamba Kuna wito ambao kila mmoja aliyeokoka, aliyeitwa kuokoka, na yeye ana wito ndani yake wa kupeleka ujumbe wa Kristo kwa watu ili kusudi na wenyewe waokoke kama yeye alivyookoka. Haya, tukaona wito wa tatu ni wa namna gani?
Wa utumishi na maongozi.
Wito wa tatu ni wito wa utumishi na maongozi. Huu ni wito ambao sasa kwa lugha nyingine ya wahubiri. Na hapo tukaona huu wito wa tatu tunaopata kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, ambapo tunapata yale makundi matano ya watumishi ambayo ni nani na nani?
Mitume, nabii, wainjilisti, wachungaji, walimu.
Mm. Manabii, wachungaji, walimu.
Sawa sawa. Sasa basi, kwa leo tunaanzia hapo kunyambua zaidi, kwa sababu lengo letu kutokea kwenye somo hili la homiletics hasa linalenga lile kundi la tatu, na hili kundi la tatu ambalo ni la watu wenye wito wa kiutumishi, watu wenye wito wa kiutumishi, ambapo hapo tunakuta hayo makundi matatu katika, tunakuta hayo makundi matano katika aina ya tatu ya wito ambao ni wito wa kiutumishi. Sasa katika somo zima hii tutakapozidi kwenda huko ndani, tunazidi kubezi au kujikita kwenye kipengele cha wito wa aina ya tatu ya wito wa kiutumishi. Sasa basi, huu wito wa kiutumishi, wito wa kiutumishi au wito wa utumishi na maongozi ambao tunaupata kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, wa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Kuna mambo kadhaa hapa ambayo sisi kama watu wenye wito katika vipengele hivi ni muhimu sana kuyajua, ni muhimu sana kuyajua. Andika mambo muhimu ya kuyajua kuhusu aina hii ya wito ambao ni wito wa kiutumishi. Mambo muhimu ya kujua, mambo muhimu ya kujua katika aina hii ya wito ambao ni wito wa kiutumishi, kwa maana ya kwamba aidha ni katika mtume, katika mwinjilisti, katika nabii, katika mwalimu, katika mchungaji. Kuna mambo ambayo ni muhimu kuyajua, na nina imani kabisa kwa wote ambao tulioko darasani hapa, kwa hakika waumini wa JCC wako wengi sana, lakini sio wote wamekosa nafasi ya kuja, ila hawajaona mashiko ya kuja. Kwa nini? Kwa sababu aina hii ya wito haipo kwao. Tunaelewana vizuri eh? Na kuna mtu mmoja nimesikitika sana kwa safari yake ya kuondoka kwa sababu ninajua kabisa, ninamjua yule mtu ndani yake, yani huu wito hawezi kuukwepa, awe porini, awe msituni, awe wapi, huu wito wa kiutumishi hawezi kuukwepa.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu ameleta hili darasa kwa ajili ya watu maalum, na wewe ni mmoja kati ya hao watu maalum, na wala haujaja kwa bahati mbaya.
Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa katika haya mambo muhimu ya kujua yako mengi, lakini machache kati ya hayo mengi ni haya. Cha kwanza kujua ni kwamba Mungu ndiye huwachagua hawa watu. Mungu ndiye huwachagua. Aina hii ya wito Mwenyewe ndiye huwachagua. Tukisoma kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 hapo. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Kuna mambo mengi ambayo mtu anaweza kuteuliwa. Kuna nafasi za kuteuliwa, si ndio? Kuna nafasi za kupigiwa kura. Kuna nafasi mbalimbali ambazo mtu anaweza akawa nayo. Lakini kwa namna ya wito wa kiutumishi, hii hainaga kupigiwa kura. Hii hainaga kuteuliwa. Hii hainaga mtu kujisikia. Isipokuwa ni Mungu mwenyewe ndio anaweka hicho kitu juu ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama huyo mtu ataingia kwenye utumishi kwa namna ya kupigiwa kura, hatakaa akadumu, au akikaa atakaa kibishi sana kwa kuforce, na matokeo yake hayatakuwa mazuri. Kwa nini? Kwa sababu yamkini ameonekana labda mtu ana wadhifa fulani, wakaona huyu ngoja tumpatie nafasi fulani kwa ajili ya nafasi aliyonayo, lakini kama swala la wito liko ndani yake, hataweza kufanya kwa jinsi ambavyo inavyotakiwa. Hebu tusome hiyo Yeremia 1:5.
Nitasoma. Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Sasa hapa tunaona Mungu akizungumza na huyu kijana Yeremia kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Maana yake nalikutakasa, nilikutenga kwa ajili ya kazi maalum. Haleluya! Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Na huyu ndugu Yeremia tunaona tayari position yake ni nani?
Nabii.
Nabii. Amina. Katika zile huduma tano, huyu ndugu Yeremia tayari Mungu anamtambua kwamba ni nabii. Na katika unabii wake kuna level, kuna kiwango cha unabii wake. Ni unabii wa kiwango gani?
Mataifa, mataifa.
Mataifa. Maana yake huduma yake ni ya kuvuka boda. Ni ya kuvuka boda. Kwa hiyo tunaona utumishi kama huu ni Mungu mwenyewe ameweka ndani ya Yeremia. Kama ambavyo mtu mmoja mmoja hapa Mungu ameweka hiyo hiyo, yaani hiyo iliyoko ndani yako hiyo. Sawa? Sasa hiyo ni jambo la kuzingatia sana. Ni jambo la kuzingatia au kujua ya kwamba wewe ni Mungu ameweka hicho kitu ndani yako. Mungu ameweka hicho kitu ndani yako. Na ndio maana umeacha kazi zako, umeacha shughuli zako, ukaona uje hapa saa 9 kwa ajili ya kupata haya maarifa. Ni nini? Ni Mungu anakuandaa kwa ajili ya ile kazi unayohitaji kuja kuitendea kazi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kila mtu ana kazi yake maalumu au majukumu yake maalumu katika utumishi. Kila mtu au kila mtumishi. Kila mtumishi ana kazi yake maalumu. Yaani wewe kazi yako duniani katika utumishi haifananishwi na mtu yoyote. Kwa Nini? Kwa sababu utumishi wako ni wa kipekee, na ndio maana Mungu akakuumba uwepo kwa majira haya, kwa sababu una kazi yako maalumu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa na tukiangalia kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hapo, hebu tuisome tena. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Kuna pointi hapo ambayo nataka tuione. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Kuna aliyefika? Haya, maandiko yanasemaje hapo?
Naye alitoa wengine kuwa mitume.
Ehe, tulia hapo hapo. Pointi yangu nataka tuione hapo kwenye wengine. Wengine. Kwa hiyo hapa kuna wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu. Kwa hiyo katika haya makundi yote matano Mungu mwenyewe ameyaseparate. Lakini na ukija kwenye makundi hayo hayo ndani kuna utofauti tena wa mgawanyo wa majukumu. Tunaelewana? Katika wainjilisti, kila mwinjilisti ana kazi yake tofauti ya kiinjilisti. Kila mwinjilisti ana kazi yake tofauti ya kiinjilisti. Kwa mfano, tukichukulia tu mfano mdogo, kwenye swala la injili kuna vitu vingi na vitengo tofauti. Kuna mtu yeye kusimama mbele za watu kuhubiri hivi kwenye maiki ni shughuli shughuli pevu kweli kweli, lakini mchukue kwenye ushuhudiaji. Bwana, mnaweza mkaanzia asubuhi mpaka jioni, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Na kuna mwingine hata katika ushuhudiaji yeye mtembezi nyumba kwa nyumba, lakini wewe muache kwenye mishe zake, kwenye kazi zake kule, akiwa na mashoga zake, akiwa na washikaji zake, yaani pointi zake, yaani swala la kuchombeza habari za injili pale, yaani utajua kama ameanzia wapi, lakini utakuta tayari ameshaingiza habari za injili humo. Tunaelewana vizuri? Na yeye ni staili yake ambayo Mungu ameweka ndani yake katika namna ya kupenyeza injili. Kwa hiyo hata katika wainjilisti, hali kadhalika katika wachungaji kuna namna tofauti tofauti. Mchungaji Frenki hatakuwa kama mchungaji Chuku. Tunaelewana vizuri? Hata kama mchungaji Frenki amefundishwa na mchungaji Chuku, lakini mchungaji Chuku atabaki kuwa mchungaji Chuku na namna yake ya uchungaji. Mchungaji Frenki atabaki na namna yake ya uchungaji kwa sababu wako tofauti. Haleluya! Kwa hiyo hata wewe utakuwa tofauti na mtu mwingine yoyote katika namna ya kutumika.
Amen.
Lakini pia tukiangalia Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Turudi kwa Yeremia. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Maandiko yanasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo huyu ndugu Yeremia, Mungu anamwambia amemuita, lakini kuna majukumu ya kufanya. Haya majukumu aliyopewa ndio haya ya kwamba anatakiwa kufanya nini? Kufanya hivi: kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, kujenga na kupanda. Kwa hiyo na wewe kuna namna ambavyo Mungu ameweka majukumu ya kufanya ndani yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakuna haja ya kujilinganisha na mtu mwingine. Utakuwa unamkosea Mungu sana. Utakuwa unamkosea Mungu sana. Wewe utabaki kuwa wewe.
Mm.
Wewe hautakuwa kama yule mwingine.
Mm.
Unaweza ukajifunza kwa mwingine, lakini usiige kwa mwingine, kwa sababu wewe hautakuwa yeye hata siku moja.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa ndipo hapo unakuta mtu anaona pengine ni mhubiri, anamsikia mchungaji fulani au mwinjilisti fulani huwa anahubiri katika staili fulani. Kuna wengine ambao kwa namna ambavyo wamefanya kazi kwa muda mrefu na mara kwa mara wamejikuta sauti yao kuna namna ya kukoroma, si ndio? Sasa kama wewe sauti yako ni kama ya Frenki hapa, hakuna sababu ya kuikoromesha, si ndio? Kuwa tu natural, kwa sababu yeye pengine Mungu labda amempatia sauti ya kukoroma kama hiyo, sawa, na yeye ni yeye. Hata kama umejifunza kwake, sio mpaka uige na kufuatiza mpaka kukoromesha sauti. Kwani ujiumize koo?
Amina.
Maneno si yanatoka, ujumbe si unaeleweka? Kama na wewe sauti itafika mahali korome, basi sawa, lakini sio lazima uikoromeshe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Okay. Kwa hiyo hapo tujue kwamba kila mtu, kila mtumishi ana namna yake ya kutumika, na wala hata lingana au kufanana na mtu yoyote. Hata kama atakuwa ni mwanafunzi kwa yeye, kuna vitu lazima vitakuwa vinaendana, lakini hatakuwa kama yeye.
Amen.
Na wala usitaki kujilazimisha kuwa kama fulani, hata kama ni mwalimu wako. Jifunze vitu, lakini usikopi kila kitu. Haleluya.
Amen.
Sawa. Kwa hiyo hapo ni swala ambalo tunaona ni la muhimu kujua, wewe kama mtumishi uwe wewe kama wewe ambavyo Mungu amekuumba kutumika kwa jinsi hiyo. Jambo la tatu la kujua katika swala la utumishi ni kwamba wito huu wa kitumishi haugomewi. Haufanyi nini?
Haugomewi.
Haugomewi. Kuna watu wameenda vyuo vya ualimu, wamesoma vizuri, wamemaliza, wamepangiwa kazi kwenye mazingira ambayo wakaona ni magumu, wakaona isiwe tabu, ninaacha kazi naenda kufanya biashara, ninaacha kazi ninaenda kulima, ninaacha kazi naenda kufanya mission nyingine. Hilo ni sawa, lakini sio katika hii utumishi. Utumishi huu au wito huu wa kitumishi haugomewi. Ukiugomea, kuna kitu kinaitwa gharama, na gharama yake utachapika, utadabirika, na kwa usalama wako unatakiwa ufyate mkia. Yona 1 mstari wa kwanza mpaka 17. Ukisoma kitabu cha Yona sura ya kwanza mpaka sura ya mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17, hapo ni habari ambayo ninajua tunaijua sana, hata kama hujawahi kusoma Biblia, lakini ni habari utakuwa unaijua. Ni habari ambayo huyu ndugu Yona alipewa jukumu ndani yake kwa habari ya hawa watu wa Ninawi kutokana na maovu yalikuwa yakifanyika pale. Lakini yeye kama yeye aliona hii swala kwake halina maana na akaligomea na akaamua kwenda mahali kwingine. Lakini wote tunajua kipi ambacho kilimkuta, na kuna gharama kubwa ya mali zilipotea kwa sababu ya kugomea wito huyu mtu mmoja. Shehena za mizigo zilitupwa baharini kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amegomea wito wake.
Mm.
Kwa hiyo hata wewe kuna watu unaweza wakaingia kwenye shida nyingi na taabu za kutosha kwa sababu tu wewe umegomea huo wito. Inaweza ikawa ni gharama yako wewe mwenyewe, familia yako, ndugu zako au jamii inayokuzunguka. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ambaye ana wito wa kufanya jambo fulani na ameligomea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na hii tukiijua vizuri tutakuwa makini sana kung'ang'ania watumishi ndani ya makanisa.
Tutakuwa makini sana kung'ang'ania watumishi ndani ya makanisa. Kwa mfano hapa JCC, moja ya vitu ambavyo tunavyohitaji sana ni watendakazi. Na watendakazi ndio wakina sisi hapa, ndio watendakazi wenyewe, si ndio? Lakini kama wito wa Mungu ndani yako hapa amekupitisha kama shule, halafu uende ukatumike mahali pengine, itakuwa ni hatari sana kwetu kukung'ang'ania wewe uendelee kubaki hapa.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Tukijua kazi tunaifanya ni ya Mungu, hatutang'ang'ana na mtu kwamba lazima akae hapa tutumike naye.
Mm.
Tutampenda kweli, tutahitaji sana tuendelee kuwa naye, lakini kama Mungu amesema hapa amemleta kama darasa na kuna mahali atakapokwenda kutumika, na ni Mungu kweli ameagiza na kusema hilo, basi tumuage kwa amani na akatumike salama, japo tutamisi.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili kusudi tusije tukawa kama wale manahodha na wamiliki wa ile merikebu, si ndio?
Mm.
Tunamtumikia Mungu, si ndio?
Mm.
Aende Shinyanga, aende Malawi, aende Zambia, aende Kongo, wote tunafanya kazi moja, japo kibinadamu tutamisi. Kwa hiyo swala la wito huu wa kitumishi, jambo la muhimu la kujua lingine ni kwamba haugomewi. Haugomewi, na ukiugomea utakugharimu. Jambo la nne, jambo la nne la muhimu sana la kujua na kuzingatia katika huu wito wa kitumishi ni niwekeje. Kuna wakati wa kujifunza kutumika, na kuna wakati wa kutumika. Kuna wakati wa kujifunza kutumika, lakini kuna wakati wa kutumika. Na hapa watu wengi wamefanya kitu kinaitwa kukurupuka. Wanavuka stage ya kujifunza kutumika, wanarukia kwenda kutumika. Ukivuka stage ya shule ya kutumika ukaingia kwenye kutumika moja kwa moja, pia kuna gharama ya kufanya makosa ambayo hukupaswa kuyafanya. Tukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 15, tunamkuta Musa. Hakuna mtu ambaye unaweza ukapinga utumishi uliokuwa ndani ya huyu ndugu Musa, toka kwenye namna ya kuzaliwa kwake na mpaka aliponusurika kufa kati ya watoto wengi wa Kiebrania waliokufa. Musa, Mungu alimwepusha na kile kifo, na cha ajabu akaenda kumweka nyumbani kwa adui anamtafuta kumuua, na akafundishwa na kukuzwa mahali pale kwa adui. Yote hiyo Mungu alikuwa na kusudi naye ndani yake, na kusudi lake lilikuwa ni kuja kuwatoa hii taifa la Israeli utumwani na kuwapeleka Kanaani. Lakini mistake aliyofanya Musa, aliingia kwenye kutumika kabla ya wakati wa kutumika. Tunaelewana vizuri?
Mm.
Musa akaingia kwenye kutumika kabla ya wakati wa kutumika.
Na baada ya kukua na kujitambua kwamba ni Mwebrania na kuna ndugu zake wa Kiebrania anaona wanateseka na kunyanyasika, ule moto wa kitumishi ndani ukawaka na kuanza kuchukua maamuzi ya kutumika kabla ya wakati wa kutumika.
Mm.
Na ndipo hapo anakuta Misri na Mwebrania wana tafrani, na hapo anachukua hatua ya kumpiga Misri kwa lengo zuri tu kwamba kumsaidia ndugu yake Mwebrania, na anamuua yule Misri na anamfukia kwenye mchanga. Lengo lake ni zuri la kutumika, lakini sio wakati wake. Na hapo baada ya hilo akakuta tena Waebrania kwa Waebrania wana mushkeli, na katika kutaka kuwasaidia kuamua hao ndugu zake wakasema, unataka kutufanya kama ulivyomfanya yule Misri, nafikiri hatujui. Na tayari taarifa zimeshafika kwa Farao. Farao akamtafuta kumuua, na parapara yake akachoropoka na akakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa Musa amekimbia, amekimbilia wapi? Midian. Sawa? Na kule amekaa kwa miaka mingapi? Kwa miaka 40.
40.
Na amekimbia akiwa na miaka mingapi?
40.
Akiwa na miaka 40. Na Mungu anamtokea na kumpatia assignment ya kwenda kuingia kwenye utumishi akiwa na miaka mingapi?
80.
80. Hapa Boko mzee wa miaka 80. Baba Liki una miaka mingapi hivi? Au ninong'oneze kidogo.
Mimi na 50.
Una 50. Sasa umri wa mzee wa Baba Diki hapa jumulisha nani? Wa nani Glory? Yaani jumuisha wa Glory jumulisha na wa Jay.
Mm.
Sawa?
Mm.
Umri wa Baba Diki jumulisha na wa Jay jumulisha na wa Glory ndio unaupata umri huu, ndio mtu anaingia kwenye utumishi. Kijana wa leo kweli, damu imechemka, unamwambia subiri miaka 80 kutumika. Sasa ndipo hapo watu wengi tunakurupukia hapa. Tunaona tumesoma soma Biblia, tumesoma mwanzo mwanzo kidogo, tukarukaruka, tukaendaenda, tukadokoa, tukaingia mpaka Ufunuo kidogo. Tumepata maneno ya kuhubiri na nini, tunaingia mazima. Kumbe wakati bado. Wakati bado. Sasa sina maana kwamba tusitumike, tusubiri mpaka miaka 80 ndio tuje kuitumishi. Yeremia ameitwa akiwa bado kijana mdogo sana. Almost kama 10 na ngapi, 10 na ngapi tu hapo.
Mm.
Na yeye huo ndio ulikuwa wakati wake. Sasa tunatakiwa tujue wakati ulio sahihi kwa mtu mmoja mmoja. Unaweza ukaanza kutumika ukiwa na miaka 10 na kitu, pengine kama kina Jay hivi. Lakini je, huo ndio wakati wako? Kama ndio wakati wako kama Yeremia, it's okay, haina shida. Lakini kama wakati wako ni wa kina Musa huku miaka 80, kaa tulia. Upikike, ufundishike, kwa sababu majukumu ambayo unakuja kuyabeba yanategemea umepata shule kiasi gani.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Sasa tunatakiwa tujue hili swala kwamba ni la muhimu sana. Wakati wa kukaa darasani, na darasani sio lazima uje ukae kama hapa darasani. Yamkini Mungu akufundishe kwa namna yake tofauti. Yamkini Mungu ndio darasa lako amekuandalia hili. Yamkini kuna namna nyingine Mungu anataka kutengeneze kwanza, alafu ndio ingie kwenye utumishi. Lakini ukiingia kabla ya wakati wa kutumika, utafanya makosa kama aliyofanya Musa, na hatimaye anakimbia kwenda kuishi uhamishoni. Kumbe wakati wake ulikuwa bado sana, bado miaka 40 zingine mbele. Na wakati ulipofika, Mungu mwenyewe ndiye aliyemfuata na kumwambia, sasa wakati wako umefika, nenda ukawatoe ndugu zako 1, 2, 3. Na tunaona jinsi gani Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Musa hakutumia nguvu nyingi. Yeye alikuwa ni kuambia tu nenda ukaseme hivi, anaenda anasema.
Amekataa jamaa basi. Nenda kafanya ile, nenda kafanya. Si ndio? Sipo tu namna hiyo. Kwa hata wewe Mungu ukifika wakati wa kutumika, wala utatumia nguvu nyingi sana. Japo haitakuwa rahisi sasa bwelele bwelele hivyo, lakini Mungu ukifika wakati wa kutumia na atakuwa pamoja na wewe na mambo yataenda vizuri.
Hapo tunamwona mwingine Sauli.
Sawa. Sauli na yeye, na Sauli ndiye alikuwa mfalme wa kwanza, lakini halikuwa chaguo la Mungu. Lilikuwa ni chaguo la hawa jamaa wa Israeli. Baada ya kuona mataifa mengine wana utawala wa kifalme, na wenyewe wakataka kuwa na utawala kama kifalme. Wakati huo wakiwa na utawala wa waamuzi wale ambao Mungu akiwa akiwatumia. Na baadaye tunaona Sauli aliwaharibu. Na baada ya kuharibu ndio hapo anaingia kijana Daudi. Na kwa Daudi kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Huyu kijana Daudi ana vitu vingi sana vya kujifunza. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 mpaka 37. Daudi kati ya watu ambao waliokuwa na subira ya kutumika ni pamoja na huyu Daudi.
Nasema Samueli.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 mpaka 37. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 mpaka 37. Tasoma.
Nitasoma.
Soma.
Biblia inasema Samueli wa kwanza 17:34 mpaka 37. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi utoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, pia na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Ukisoma habari za Daudi, baada ya Mungu kumkataa Sauli, akamtuma Samueli kwenda kumpaka mafuta. Na alienda Samueli kwa mzee Yese na kukuta wale majayanti wa vita wamekaa wametulia. Dogo hayupo, yuko machungani. Familia haimtambui kama na yeye anaweza akafanania hata chochote kile kwenye utumishi. Na baba yake alitazamia pengine wale wakubwa ndio wanaweza wakafaa. Lakini macho ya Mungu na uchaguzi wa Mungu hautazame kama macho ya kwetu sisi tunavyotazama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo tunaona Daudi hatimaye analetwa na anapakwa mafuta. Baada ya yale mafuta alienda wapi? Alirudi kule kule porini kuendelea shughuli yake ya kuchunga kondoo, na tayari ameshapakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa na mafuta kwa wakati huo ni ishara ya ujazo wa Roho Mtakatifu kwa leo hii. Kwa hiyo swala la kujaa Roho Mtakatifu sio tiketi tosha ya kuingia kwenye utumishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii sina maana kwamba usishuhudie. Mimi nasema kuingia kwenye ngazi hii ya utumishi, wito wa kiutumishi. Yamkini haya mafuta ni ya kukuandaa kupambana na simba na dubu. Kwa sababu kabla ya hapo hatuoni huyu kijana Daudi akipambana na simba wala na dubu. Lakini baada ya yale mafuta kupakwa, tayari anarudi tena kule kule machungani, kule kule alikokuwa amesahaulika, kule kule. Haleluya.
Hakwenda ikulu wakati huo, alirudi kule kule polini kwenye shughuli zake za kawaida. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo mafuta yalikuwa ni mafuta ya maandalizi. Hayo mafuta yalikuwa ni mafuta ya maandalizi kwa ajili ya dubu na simba kule polini. Na hao simba na dubu ilikuwa inamtengenezea misuli na ujasiri kwa kile anachoenda kukitenda huko mbele. Na katika wafalme waliopigana vita vingi ni Daudi.
Mm.
Lakini kabla ya kupigana na wafalme wengine, lazima kwanza apigane na simba, lazima kwanza apigane na dubu. Hapo sasa ndipo aende kwa Goliati. Lakini watumishi wengi moja kwa moja tunakurupuka na yale mafuta ya darasani, tunaingia nao kwa Goliati. Nachezea kichapo kitakatifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo unakuta watumishi wanaangushwa na mazingira ya kizembe kabisa.
Mm.
Mazingira ya kizembe kabisa. Mama anasemaga shetani ni very very creative.
Creative.
Shetani ana akili kuliko mambo yote anayajua, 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 kona zote anazijua, anazijua. Sasa wewe ukikurupuka unaingia vitani, huna mafunzo yoyote. Hujakutana na simba, hujakutana na dubu, hujakutana hata na fisi wala na mbweha, hamna. Hata na chatu tu hamna. Hata vikenge huko huko hamna. Alafu unakutana na Goliathi. Kweli utatambua.
Hebu mtumishi tuone hapa. Sauli kosa ambalo alifanya akakataliwa na Mungu, Mungu akatizama mpango mwingine, ni pale ambapo na Samueli alichelewa kwenda kwenye sadaka ile ya kuteketezwa. Sasa alipochelewa, wale watu ambao walikuwepo tayari kwenye sadaka wameshafika na Sauli mwenyewe alikuwa ameshafika, wakatawanyika baada ya kumwona Samueli anachelewa. Sasa wakati watu wanatawanyika, Sauli akaona mimi nishapakwa mafuta isiwe tabu, akawakusanya wale watu, akaandaa pale sadaka kuteketezwa, akateketeza. Sasa anapoteketeza sadaka, Samueli naye anaingia. Ndipo pale akaambiwa kwamba umefanya nini? Basi Mungu atatizama mpango mwingine. Kwa hiyo hapo kwa Sauli hapo kidogo kuona kama maana fulani hivi kama kina point point, lakini ukitizama lengo unaona kabisa kosa.
Kwa Sauli kilichomwangusha ni utii. Ni utii. Lakini ukiangalia vizuri mazingira ya utii, kwanza lile tukio Samueli sio kwamba ilikuwa ni surprise, alikuwa analijua kabisa kwamba kuna tukio linaenda kufanyika mahali fulani muda fulani. Kwa nini alichelewa? Sawa?
Mm.
Kwa nini alichelewa? Na ni hatari sana Mungu akikukataa halafu wanadamu wakakukubali na wewe ukaenda kwa sauti ya wanadamu.
Mm.
Kuna kona huko mbele inakuja ambapo mwanadamu hataweza kuingamua kwamba hii kona nipite kushoto wala kulia. Tunaelewana? Mungu akikukataa hata kama wanadamu wote wamesema ndio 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 ndio, bwana kimbia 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 tena kimbia kweli.
Mm. Mm.
Sasa fikiria, kwa nini Samueli achelewe? Alikuwa na dharura gani? Na kwa nini mpaka lile kosa lilotendeka ndio Samueli anajitokeza? Hapo katikati nani alicheza haya mazingira? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na kati ya watu waliofanya mabaya na kumchukiza Mungu ni pamoja na Daudi.
Mm.
Lakini kati ya watu ambao Mungu anaheshimu mpaka kesho katika utumishi ni Daudi.
Daudi. Daudi. Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Daudi alikuwa ni chaguo la Mungu.
Mm.
Sauli alikuwa ni chaguo la wanadamu.
Mm.
Kwa hiyo utumishi wa Sauli haukuwa na bezi ya Mungu.
Mm.
Na ndio maana alipopimwa kwenye kile kipimo tu cha ustahimilivu wa ile heshima, kwa sababu yeye alichoona kwamba sasa itakuwaje, hao watu watanielewaje, watanionaje?
Mm.
Watanionaje?
Kwa nini tu nisifanye kwa ajili ya kuwafurahisha watu? Na ndio maana hata kile alichoagizwa kwenda kuteketeza na kuua kila kitu, yeye akaamua kuchagua vile vinono, na yule mfalme akamwacha. Kwa nini? Ili awafurahishe watu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni chaguo la watu. Kwa hiyo ndio maana alibezi kuwafurahisha watu.
Amina.
Hakuwa chaguo la Mungu. Kwa namna yoyote angelikuwa ni chaguo la Mungu, watu hata kama wangesemaje asingekubali, kwa sababu anajua msingi.
Mm.
Na wale dubu na wale simba kule porini hawakuja kwa bahati mbaya.
Amina.
Kuna aliyewaleta. Kuna aliyewaleta. Tunaelewana? Kuna aliyewaleta. Lakini aliwaleta kwa lengo gani? Ili kumtengenezea stamina huyu Daudi. Kwa hiyo hata watumishi sio kwamba hamtapitia kwenye majaribu na vishawishi. Kuna dubu, naongea na watumishi wakina wewe, sawa? Sio akina chupa, akina nani, akina wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majaribu yatakuja utake usitake. Dubu watakuja utake asitake. Simba watakuja utake asitake. Kwa nini? Wanakutengenezea stamina. Wanakutengenezea stamina ili kusudi huko mbele ukienda kukutana na Goliati na wafalme wengine kwenye vita, uwe na reference. Uwe na reference. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hii kipengele cha 4, swala la wakati wa kukaa kwenye matengenezo ni muhimu sana. Sasa hiyo ina maana kwamba kwenye matengenezo utakuwa tumekaa tu, au hubiri au fundishe, ushuhudie wala nini. Yote hayo lazima uyafanye kwa vitendo. Lazima uyafanye kwa vitendo. Lakini hiyo yote unaandaliwa kuja kusimama kwenye ile position yako yenyewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na wengi hapa ndipo watu wanapotelea hapa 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 hapa. Na ndipo watumishi wengi waga wanaangushwa hapa wakati wa kukutana na simba na dubu. Hapo simba na dubu wanapita naye shwa. Wala kwa Goliati hafiki. Kwa Goliati hafiki. Na ukiangalia ile bato ya Daudi na Daudi na Goliati haikuwa ya kibinadamu ile. Haikuwa ya kibinadamu kabisa.
Mm.
Yaani Mungu alikuwa ametengeneza mchoro mwanzo mpaka mwisho. Hivi wewe ushakuona vita vinapiganwa mtu na mtu kwa ajili ya taifa na taifa? Ushasoma kwenye Biblia pote ukakuta vita kama hiyo?
Hapana.
Na ile wazo alitoa nani? Goliati. Nani alimwekea ile wazo? Alijua. Tunaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sio tukakaa hapa mpaka kesho. Lakini ondoka na hii kwamba wewe kama mtumishi tambua na ujue kuna wakati wa matengenezo. Kuna wakati wa matengenezo. Na majaribu yatakuja kwenye yale matobo. Matobo yale matobo yako, yale matobo yako, yale matobo yako. Kama matobo yako kwenye sketi, kama wewe ni mtumishi wa kiume, matobo yako yatakuja kwenye sketi. Sawa?
Mm.
Kama matobo yako wewe ni kwenye pombe na ulikuwa unakunywa pombe kabla hujaokoka, matobo yako yatakuja kwenye pombe. Kama matobo yako ni kwenye umbea, kama wewe ni wa na mimi wambea hapo.
Sana tena ndo wabaya.
Matobo yako yataingia hapo hapo. Kwa sababu matobo ya Daudi yalikuwa kule machungani. Hao simba wasingekuja kumpata nyumbani. Walimpata kule kule kwenye mazingira yake ya kila siku. Tunaelewa vizuri? Kwa hiyo hata wewe kama mtumishi, mazingira ya kukuangusha yatakuja kwenye mazingira yale yale, kwenye weakness zako, na ni Mungu mwenyewe ataleta. Sasa hapo kemea unapokemea, kama unakemea kwa kurukaruka, kama unakemea kwa kupiga ngumi, kemea unavyojua, hayatoki ng'o. Pambana nayo kwa wakati ambao Mungu ametaka kukuthibitisha kwamba hili jembe sasa kama limetoboa hapa, bwana, hapa Nimeliaminia. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jipange kwenye hilo, kwa sababu linakuja. Linakuja, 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 utake usitake. Sasa hilo ni la muhimu la kujua na kuzingatia sana. Lakini pia tukiangalia hata wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu akiwafundisha kwa vitendo kwa muda wa takriban miaka 3 na miezi 6, wakati akiwafundisha namna ya kutumika. Hakuwachukua tu hapo papu papu waingie kutumika. Aliwafundisha wakati ule akiwa duniani, akiishi nao, akitembea nao, akiponya, akifanya hivi na hivi. Na ndani yake alikuwa na makamanda wake watatu ambao kwenye misheni ngumu ngumu alikuwa akiingia nao hao. Kwa nini? Alikuwa anawatengeneza. Ulikuwa ni wakati wao. Na hata wewe anaondoka akwambia msiende kwanza kuitenda kazi mpaka pale,
Utakapovikwa uwezo.
na ndipo hapo sasa tutakuwa tayari kuifanya kazi. Lakini watumishi wengi leo hii wakishajua tu kusoma Biblia, amejaa Roho Mtakatifu, Biblia hapa nduki. Sasa huko anaenda kukutana na simba na dubu, anapita naye shwa. Juzi mlikuwa mnamuona mtaani anahubiri, kesho kutwa anamkuta kwenye vilabu vya pombe anagida. Na ukienda kumshuhudia ana maandiko yote atakufunulia na kukushuhudia wewe unaenda kumshuhudia. Lakini muda huo anagida. Nini amefeli wapi? Ameingia kwenye utendaji kabla ya kumaliza mtihani. Haleluya. Kwa hii ni pointi ya msingi sana. Pointi ya msingi sana. Naijua vizuri hii pointi, naijua vizuri hii. Naijua vizuri. Yaani leo nikuhubiria hapa na kutwa nzima hapa hapa hapa. Naijua vizuri. Sawa. Sasa sawa. Sasa hicho ni kipengele ambacho ni mambo ya muhimu sana ya kujua na kuzingatia ili kusudi kuweza kuingia kwenye utumishi kwa viwango ambavyo ni stahiki. Sasa wacha tuguse kidogo kipengele kingine kabla ya kuingia kwenye ratiba ya ibada ya leo. Tuone swala hili linaloitwa kuhubiri. Kwa spelling mtanisamehe kama nitakosea.
Umepatia leo.
Nimechapia?
Umepatia leo.
Nimepatia? Kuhubiri. Nini maana ya kuhubiri? Sasa kuhubiri unaweza kuwa na maana zako ambazo unazozijua nyingi tu ambazo pia zinaweza zikawa ni sahihi. Lakini na mimi nataka nikuongeze maana kadhaa ya nini kuhubiri. Kuhubiri ni kuieleza imani. Kuieleza au kuielezea. Kuieleza au kuielezea imani. Kuhubiri ni kuielezea imani kwa maana ya kuifanya imani uliyoiamini wewe unaoipeleka kwa mtu mwingine na yeye aweze kuipokea kama wewe ulivyoipokea. Sawa? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa mfano unapoenda kijijini, sawa? Unapoenda kijijini ukawapelekea kidude kama hiki. Kuna watu ambao hawajawahi kukiona wala kukisikia kitu kinaitwa hiki.
Atakuuliza hiki ni kitu gani? Mbona huku kwetu tunajua ni muhogo ambao umechongwa kakaa kadogo fulani hivi, aka ni kamuhogo au ni kanini? Sawa? Kwa hiyo maana utabidi uanze kueleza kwamba bana, huu sio muhogo, japo unafanana na muhogo, lakini hii inaitwa chaki. Chaki imepatikanaje? Wamechukua material fulani hivi na hivi na hivi, wakagandisha, sio wakafanya nini wakafanya nini, na hatimaye kikatokea kitu kama hiki. Ah, sasa hiki kina kazi gani? Sisi tunajua muhogo tunakulaga. Hapana, hii hailiwi. Hii inatumika kuandikia, na huwezi kuandikia hewani, unatakiwa uandikie ubaoni, na huo ubao unaandikia sio lazima uwe na rangi ambayo itatofautiana na hii. Ikiwa ni nyeusi itaonekana vizuri zaidi. Ah, kumbe Sasa unaona eh? Umemwelezea kwa habari ya nini?
Chaki.
Ya chaki. Hapo sasa na ndipo unaweza ukaleta boksi lako kama hivi. Sasa kile ambacho nimekueleza tunaviuza vikiwa vingi kwenye kiboksi kama hiki. Kiboksi hiki shilingi 3,000. Lakini kwanza umemweleza ni kitu gani kilichoko humu ndani, kinafanya kazi gani na kina manufaa gani. Na ndipo hapo sasa atashawishika kuweza kutoa 3,000 yake aliyoipanga kwenda kununua nchimamoyo. Nchimamoyo mnazijua? Eh? Siku hizi hazionekani. Ndio zimisi nchima. Sasa ile 3,000 aliyoipanga kununua nchimamoyo, aache kununua nchimamoyo, anunue hiki kiboksi na vidude vyako ulivyoviweka humu ndani. Kwanza lazima umueleze kilichoko humu ndani aelewe. Sasa ndivyo hivyo, unaposema kuhubiri ni kueleza ile imani ya Kristo ulionayo ndani yako. Hapo ndipo sasa mtu aweze kufanya maamuzi ya kuokoka. Ukimkurupukia tu mtu bana, mimi ninaitwa Yusufu, mwinjilisti kutoka kanisa la JCC pale kwa mchungaji Chuku. Nimekuja kuleta habari njema, ninataka uokoke. Sasa kuokoka ndio nini? Lazima kwanza ueleze habari ya hii imani ambayo unataka kumshawishi na yeye aokoke, aielewe kwanza, na ndipo hapo afanye maamuzi ya kuokoka. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo wanatuuzia vitu mtaani, wanakuwa wamefundishwa na kuelekeza namna ya kumshawishi mteja ambaye hakuwa na mpango wa kununua anunue. Na ndivyo sisi tunatakiwa tuelekezane vizuri jinsi ya kumwelekeza mtu ambaye unaenda kumhubiria aweze kuikubali na kuipokea hii imani ambayo umempelekea. Kwa hiyo sio swala tu la kukurupuka. Unawaendea watu wazima, wana akili zao, wana shida zao, wameshatapeliwa vya kutosha, wamenyoshwa mafuta, wamenyoshwa maji na shida zao ziko pale pale, na wewe unapelekea habari nyingine. Lazima uende na maelezo ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuhubiri ni kuielezea imani. Jambo la pili, imani ni nini? Imani ni nini? No, kuhubiri ni nini? Kuhubiri ni kuitetea. Kuitetea imani. Kuhubiri ni kuitetea imani. Kuhubiri ni kuitetea imani. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa kwanza, mstari wa 14 na wa 15. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15. Maandiko yanasema, lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri, msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, Lakini kwa upole na kwa hofu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kuhubiri ni kuitetea imani, lakini kuitetea kwetu imani sio kubeba mapanga. Kuitetea kwetu imani sio kung'ang'ana tu, kung'ang'ana tu, kung'ang'ana tu. Lazima uwe na hoja zenye nguvu, sio kuwa na nguvu za hoja, kuwa na hoja zenye nguvu, ili kusudi hiki unachokiamini uweze kukitetea mpaka mtu aweze kukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa upole na unyenyekevu. Sawa? Huku ndiko kuhubiri. Sasa ili kusudi utetee imani, ili kusudi uelezee imani, lazima uwe unaijua vizuri. Na ndipo hapo swala la kujifunza kwa madarasa kama haya linakuwa ni la muhimu sana. Haya, nitaenda haraka kidogo kusudi angalau tumalize kipengele hiki, wiki inayokuja tuingie kipengele kingine. Tafasiri ya tatu, imani ni nini? No, kuhubiri ni nini? Kuhubiri ni kuinjilisha. Kuhubiri ni kuinjilisha. Kuhubiri ni kuinjilisha. Na tunaposema kuinjilisha ni kupeleka habari ya wokovu haswa kwa watu ambao hawajafikiwa na habari hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuhubiri ni kuinjilisha kwa maana ya kupeleka habari ya wokovu haswa kwa watu ambao hawajafikiwa na hii habari ya wokovu. Tafasiri ya nne, kuhubiri ni nini? Kuhubiri ni kukemea dhambi. Kukemea dhambi. Kuhubiri ni kukemea dhambi. Na huku kukemea dhambi kunatakiwa kufanyike pasipo kupepesa macho, pasipo kuogopa, pasipo kuona haya, pasipo kuoneana aibu. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Timotheo wa pili sura ile ya 4 na ule mstari wa 2. Maandiko anasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wachungaji wengi hapa, hasa wale wachungaji wa mshahara wanaolenga kikapu cha sadaka, wanajua hapo nikilibwaturura, msemo wa mzee kiongozi, nikilibwaturura hapa washirika wakipungua, sadaka zimepungua na mfuko wangu umepungua, na ubwabwa na ugali kwenye meza wangu umepungua. Kwa hiyo masuala ya kukemea kemea, unafunika funika, unafunika funika, unafunika funika, ili kusudi watu wasichukie, watu wasikwazike wakati wa kuja kanisani, sadaka zao sitazipata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisani hatutakiwi kufuga dhambi, hatutakiwi kufuga uovu, tunatakiwa Tutengeneze watu wa kwenda mbinguni na sio kutengeneza genge la watu tu wa kukutana, vibaka humo humo, majambazi humo humo, wahuni humo humo, wavuta bangi humo humo, wasera humo humo. Hapana. Kama watanuna na wanune, kama sadaka zao hawatazileta na wasizilete, kama watahama kanisa na wahame, si ndio? Lakini swala la kukemea ni lazima lifanyike, aidha washirika wanapenda au hawapendi. Mchungaji na wao ukifuata mkumbo wa washirika, Bwana watakuburuza. Maana humo kuna matabaka ya kila aina.
Mm.
Hawa watakupeleka huku, hawa watakupeleka huku, hawa wanakuvuta huku, hawa wanakuvuta huku. Kwa hiyo usipokuwa na msimamo watakupeperusha kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na mimi ninapoona kwamba hili ni jambo la msingi la kusimamia, nitalisimamia jambo kwa nguvu zote. Wakununa wanune, wakunichukia wanichukie. Tena mimi nazidi kuwa mweusi tu soft katika sere. Tena uso wangu wala uhitaji krimu. Ni mafuta tu tena ya mgando. Balaa mstara. Kwa hiyo kama wakununa wanune, wakususa wasuse, lakini kukemea lazima tukemee. Pa kukaripia lazima tukaripie. Hakuna kupetiana petiana. Kama ni kupetiana wakapetiana wa baby baby huko, ila wakija hapa kweli lazima isimame mahali pake. Haya, hiyo ni maana ya nne. Maana ya tano, kuhubiri nini? Kuhubiri ni kuhamasisha. Ni kuhamasisha waamini. Kuhubiri ni kuhamasisha waamini. Kuhamasisha waamini kwa maana ya kwamba kuwafanya kuhamasika juu ya ile imani ambayo walionayo izidi kuwa imara ndani yao. Na ndipo hapa mchungaji au kiongozi wa mahali unatakiwa kubalance. Sio mahubiri yote kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Wewe ni kukaribia tu, kukaribia tu, kukaribia tu, kukaribia tu, kukaribia tu, kukaribia tu. Lazima kunakuwa na kubalance. Karipia, karipia, lakini pia na mafundisho au mahubiri ya kuhamasisha pia yawepo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia kwa ndani tutazidi kuyachambua aina mbalimbali ya mahubiri. Haya, maana ya sita. Maana ya sita, kuhubiri ni nini? Kuhubiri ni kufikia mahitaji ya hadhira. Kuhubiri ni kufikia mahitaji ya hadhira. Watu wanapokuja kanisani wana shida zao, wana mahangaiko yao, wana matatizo yao, wana majanga yao. Kuna wanyonya damu huko wanawasubiri, si ndio? Wanyonya damu mnawajua? Bro, tunawajua wanyonya damu? Ingia YouTube utaona. YouTube ya na maandiko nasema
Mahitaji ya nini?
mahitaji ya hadhira. Hadhira kwa maana ya wale wahubiriwa.
Hadhira.
Hadhira. Una mwalimu wa Kiswahili hapo mbele yako. Mwambie akague na spelling ulizoandika. Ni hadhira ni wale watu unaowahubiria. Sawa? Kwa hiyo nikifikia mahitaji ya hadhira, kwa maana kugusa vile vitu ambavyo vipo kwenye jamii, lazima kwenye mahubiri yako uvifundishe na kuvieleza, hata namna ya kuvisolve katika namna ya kiroho.
Kama ambavyo kwa sasa kuna janga la wa ushoga na nini. Kwa hiyo kwenye mahubiri lazima hiyo tulifundishe na kulielekeza vizuri, kwa sababu ni kitu ambacho tayari kipo kwa hadhira, kipo kwa waumini, kipo kwa washirika, yamkini kwenye familia zetu au ndugu zetu au namna fulani kwenye jamii. Kwa hiyo lazima hayo tuyaingize kwenye mahubiri, kwa sababu tayari yapo kwa hadhira. Jambo la mwisho, kuhubiri ni nini? Kuhubiri ni kudhihirisha uweza wa Mungu. Kuhubiri ni kudhihirisha uweza wa Mungu. Kuhubiri ni kudhihirisha uweza wa Mungu. Marko 16 mstari wa 17 mpaka 18. Marko 16 mstari wa 17 na wa 18, na Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 na wa 5. Tusome mstari hizo na tutakomea hapo. Marko 16 mstari wa 17 na wa 18, maandiko yanasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. 18, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo kuhubiri ni kudhihirisha uwezo wa Mungu, na ndio maana tunapoenda kuhubiri tunaita wagonjwa tuwaombee, tunaita wenye shida mbalimbali tuwaombee. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tunataka tudhihirishe uwezo wa Mungu juu ya imani ile ambayo tumeibeba kuipeleka kwao, na kwa kupitia hayo kweli wataamini kile ambacho tunachokihubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini tukihubiri maneno matupu na tusidhihirishe kile ambacho tunachokihubiri, kuna mahali tunakuwa hatujatenda haki.
Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 na wa 5. Maandiko yanasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi, ila na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kama tunataka kuwa wahubiri au watumishi ambao tunatumika kweli, ni lazima tudhihirishe kile ambacho tunachokihubiri. Kuna mhubiri mmoja ninampenda sana South Africa. Kuna statement moja alisema, yani kana kabisa, yani bwana, yani kabisa hii kabisa, kwamba kama hauwezi kudhihirisha unachokihubiri, acha kuhubiri. Sawa? Kama hauwezi kudhihirisha unachokihubiri, acha kuhubiri. Kwa nini? Kwa sababu ni vice versa. Tunaelewana? Kwa hiyo kama tunataka tuhubiri kwa maana kuhubiri, tudhihirishe yale tunayohubiri. Na ili kuyadhihirisha hayo tunayohubiri, lazima tutengeneze mazingira ya Roho Mtakatifu kututumia. Sio bwerere bwerere. Haiji tu hivi titi for tat. Kama tunataka tubaki kuwa motivation speaker, ulinisaidia wiki ile, naomba nisaidie tena binti Chuku. Motivation speaker ni watu gani kwa Kiswahili?
Wahamasishaji.
Wahamasishaji. Kama tunataka tusiwe kama wale wahamasishaji, lazima tuitafute nguvu ya Mungu ili kusudi tunachokihubiri kiweze kudhihirika katika matendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kwa kufikia hapo kwa darasa letu tunakuwa tumeweka nukta, na nikusihi wiki inayokuja jitahidi kuwahi ili kusudi tuwe na muda mzuri wa kujifunza. Mambo ni mengi na ni mazuri, na tutakiwa kukimbizana, tunatakiwa twende point kwa point tuelewe vizuri. Tunapoingia kwenye utendaji tukatende kazi inavyotakiwa. Tukumbuke wiki inayokuja kila mmoja kuja na kale tukaambizana kale.
Amina.
Kama utakuja na kaimba hapa mpaka mlangoni, sawa. Ila wakati wa kusema kazi hapa. Hamna kuangalia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Basi nimuombe Baba Dika atufungie kipindi.